Unaangalia JUU Media.
Kuhusu nini kinazingatiwa kwenye uteuzi wa mawaziri na naibu mawaziri, vigezo ni vingi. Bila shaka kipo kigezo cha elimu, bila shaka kuna kigezo cha uzoefu, bila shaka kuna kigezo cha mtu anatokea eneo gani. Huwezi kuchagua mawaziri wote wa upande mmoja. Utahitaji uwe na mawaziri kutoka Pemba Kusini na Pemba Kaskazini. Utahitaji uwe na mawaziri kutoka Mjini Magharibi, Kusini Unguja na Kaskazini Unguja. Kwa hiyo mgao wa kijiografia lazima uzingatiwe. Kuna mgao wa kijinsia, huwezi kuwa na mawaziri wote wanaume au wote wanawake, lazima uchanganye. Lakini vile vile uzoefu wao, elimu yao. Sasa katika hayo yote hayo ndio unapata mawaziri. Lakini hiyo haina maana kwamba ukifanya hivyo ndio utapata watu efficient kuliko wote. Wanawezekana wakawemo mule aliyepata kwa sababu tu tulitaka mtu mmoja atoke Kusini Unguja. Lakini mwisho wa siku hawa wanapimwa kiutendaji. Asiyefanya vizuri ni kubadilisha tu, hakuna lugha nyingine nyepesi. Kama umepewa jukumu huliwezi, atapewa mwingine. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo. ZBC.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.